Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Davina. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 7 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati Derrick Ngesa akiwa bado yuko nchini Kenya na akiwa hajui anaanzia wapi, mara baada ya kumpigia Dastan simu bila mafanikio na hatimaye kuhisi kwamba lazima Dastan atakuwa ameshatiwa chini ya ulinzi. Huku Tanzania mambo yalikuwa ni moto mno. Davina anafanikiwa kumkomboa Dastan Kioba pamoja na familia yake ambao hawa walikuwa katika mateso makali katika ofisi za usalama wa taifa, na sasa wanatafuta namna ya kumpata Derrick Ngesa pamoja na kumpata Brigadia Jenerali Karanja pia. Kumbuka kwamba pia Jennifer wamemweka mateka. Je, Jennifer ataungana nao kwa ajili ya kumsaka Derrick Ngesa pamoja na huyo Brigadia Jenerali Karanja, ama bado ataendelea kuwa tofauti na wao? Tuendelee kusonga mbele katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kitendo cha kutoa taarifa hiyo kwa sauti kwamba kuna bomu lilikuwa limerushwa, wanausalama wote wakajitupa mbali, kwa sababu walijua kabisa kwamba kitendo cha bomu hilo kulipuka, kila mtu angegeuka kuwa kama vipande vya mishikaki. Kwa sasa huo ndio ulikuwa ni upenyo wake Davina kurudisha gari nyuma kwa kasi na kuliweka sawa. Kilichofuata mara baada ya hapo ilikuwa ni vumbi kali tu kwa nyuma, akaingiza gari barabarani na kulitoa kwa kasi. Tunaelekea wapi? Dastani alikuwa anauliza pale swali. Wewe ndio niambie tunaelekea wapi? Ni kama nilivyokuambia tu mara ya kwanza kwamba simu nimeiacha usalama wa taifa. Kwa hivyo tunaweza kumtumia Jennifer. Hilo silo wazo zuri kabisa. Hatuwezi tena kurudi nyuma tulikotoka. Inabidi tuzidi kusonga mbele tu. Ni hatari sana kurejea tena nyuma. Lakini nimekumbuka kitu. Kitu gani? Si unamtaka Brigadia Jenerali Karanja? Namhitaji kwa udi na uvumba. Makamu wa rais anajua ni wapi alipo Brigadia Karanja. Alikuwa anazungumza vile bwana Dastani. Jambo hilo kusema ukweli kabisa lilimshtua sana Davina. Alikuwa nyuma ya usukani, macho yake yote yalikuwa mbele ndio, lakini sasa ilimlazimu kugeuka nyuma na kumtazama Dastani kwa makini. Hakujua kabisa kama alikuwa amemsikia vibaya ama Dastani alikuwa ameropoka tu. Unamaanisha kwamba Mheshimiwa Cosmas Ngailo anajua ni wapi Brigadia Karanja alipo? Davina alikuwa anauliza pale swali kwa mshtuko. Ndio, anajua. Una uhakika kweli Dastani na hicho ambacho nazungumza hapa? Na uhakika kwa asilimia zote 100 Dastani. Nilimsikia marehemu Mheshimiwa George Kimpanga kabla ya kukata roho alikuwa anamtaja. Alikuwa anamtaja kwamba alikuwa anahusika na alikuwa anajua ni wapi Brigadia Karanja alipo. Na alikuwa anazungumza hayo yote mbele ya Derrick Ngesa. Makamu wa rais anaishi wapi? Kwa sasa hivi atakuwa yuko Ikulu, lakini familia yake inaishi Goigi pale. Unapafahamu anapoishi? Ndio. Alikuwa anajibu vile bwana Dastani. Kitendo cha kujibu sentensi hiyo, Davina akazungusha usukani kwa kasi na kisha kukunja kona. Ilikuwa kidogo mgonge mlevi mmoja ambaye alikuwa anavuka barabara. Pumbavu kabisa wewe. Ungenigonga tu nikafa. Basi ungenikoma. Mlevi huyo alikuwa anazungumza hivyo huku nyuma mara baada ya gari ambalo Davina alikuwa anaendesha kumkosa kosa. Davina hakujali kabisa, yeye alikuwa amepandisha mori tu. Katika watu ambao walikuwa wenye usongo na Brigadia Jenerali Karanja, basi alikuwa ni pamoja na huyo mwanamke. Na ndio maana alizungusha usukani kwa safari moja tu kuelekea Mbezi Goigi ili kusudi akaonane na familia ya Mheshimiwa Cosmas Ngailo ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukielekea tena upande wa pili, sasa tuelekee huko Arusha mpakani mwa Tanzania na Kenya. Tujue akina Brigadia Jenerali Karanja walikuwa maishia wapi na safari yao. Majira ya saa 10 za jioni watu hawa waliwasili mpakani na Manga.
Gari kusema kweli kabisa lilikuwa ni chafu mno, lilikuwa limejaa tope zito, na hiyo ilitokana na kwamba walikuwa wamepita katika njia za panya na njiani walikuwa wamekwama katika matope mara nyingi. Ilikuwa ni lazima tu siku hiyo waingie nchini Tanzania hata kama ingekuwa ni saa 7 za usiku. Brigadia Jenerali Karanja alikuwa ndani ya gari siti ya nyuma, jambo ambalo aliliona lilimshtua sana. Na sio yeye tu, hata dereva ambaye alikuwa anaendesha gari aliingiwa na hofu kubwa, na hiyo ilikuwa ni kutokana na watu kupekuliwa na kutolewa ndani ya magari. Kulikuwa na msako mkali sana, mpaka mbwa wa polisi walikuwa wanashirikishwa pia. Hakukuwa na namna yoyote ya mtu yoyote kuvuka kuja Tanzania wala kutoka Tanzania kuingia nchini Kenya bila kupekuliwa. Kuna wengine walikuwa wanapekuliwa mpaka mifukoni kabisa. Watu walipokuwa wanafika pale mpakani walikuwa wanaingizwa ndani ya vyumba maalum na kisha kuvuliwa nguo. Gari ambalo alikuwa amepanda Brigadia Karanja lilikuwa kwenye foleni nyuma kabisa. Alikuwa anachungulia tu kwa mbele. Hofu ilikuwa imemkamata mno. Akajua kabisa kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anasakwa tu, hakuna kingine. Vipi tena, kuna kitu gani? Hatimaye sasa uvumilivu ukamshinda Brigadia Karanja. Akajikuta alikuwa anauliza swali. Kusema kweli kabisa sijajua mkuu. Naona kuna msako unaendelea vile ambavyo inaonekana. Ni nani wanamtafuta? Sina uhakika kabisa mkuu. Wacha nikaangalie. Sawa, fanya hivyo. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja. Ilibidi sasa dereva ambaye hata yeye alikuwa mwanajeshi, japokuwa alikuwa amevaa kiraia, ateremke kwenye gari na kwenda mpaka mbele kabisa. Alichokiona kule mbele kilimwogopesha sana. Aliona picha ilikuwa imebandikwa kwenye ukuta. Mzee mwenye mvi alikuwa anasakwa na kutafutwa na jeshi la polisi. Sura hiyo haikuwa ni geni kabisa machoni mwake, kwa sababu ni kama masaa mawili tu yaliyopita walikuwa naye ndani ya gari wakimpatia lift. Na katika kuuliza uliza kwake aligundua kwamba mzee huyo alikuwa ni Derrick Ngesa, ambaye mkuu wake alikuwa anamsaka kwa muda wa siku nyingi kweli kweli. Mwanajeshi huyo akarejea tena mbio mpaka kwenye gari na kisha kuingia. Vipi tena, kuna kitu gani? Brigadia Jenerali Karanja alikuwa anauliza vile swali. Ilibidi sasa dereva aseme kile ambacho alikuwa amekiona huko mbele. Kusema kweli kabisa hiyo ilimshangaza mpaka Brigadia Karanja mwenyewe. Japokuwa alikuwa anajiamini, lakini sasa alikuwa anaanza kuogopa. Aligeuka nyuma ili kusudi kuangalia usalama kwanza. Alikuwa anahisi huenda bwana Derrick Ngesa alikuwa anamfuata kwa nyuma. Taa nyekundu ya hatari ikawaka kichwani mwake. Akajua kivyovyote vile kwamba lazima Ngesa alikuwa anamfuata yeye huko nchini Kenya. Kwa sasa ina maana kwamba yule mzee tuliyempakia barabarani ndio Ngesa mwenyewe? Ndio mkuu. Haiwezi kabisa kuwa kweli. Itakuwa labda umetazama vibaya tu. Mpigie simu Cosmas Ngailo. Nahitaji kuzungumza naye haraka sana ili kusudi tupite hapa haraka kabla mambo hayajaharibika. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja. Ni wazi kabisa kwamba Derrick Ngesa alikuwa amemtisha mno, lakini hakutaka kuliweka hilo jambo wazi kwa wafanyakazi wake wajue. Alikuwa anaogopa kudharaulika na kuonekana ni muoga, na hiyo ingemshushia sifa zake ambazo alikuwa nazo, na ndio maana alikuwa anajitutumua kuonekana kwamba alikuwa anajiamini. Mpigie simu sasa hivi, na kama ni yeye kweli, nasema kabisa kwamba nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Brigadia Karanja. Ilibidi sasa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Cosmas Ngailo kweli apigwe simu ili kusudi wapite kiurahisi kwenye mpaka huu wa Namanga bila kukaguliwa. Ni kweli kabisa simu ilipigwa na Mheshimiwa Cosmas Ngailo alikuwa kwenye laini. Brigadia Karanja alizungumza shida yake na mwisho alihitimisha kwa swali kuhusu Ngesa. Nilivyosikia ni kwamba yuko nchini Kenya. Ndio. Amefuata kitu gani Kenya mheshimiwa? Kusema kweli kabisa bwana Karanja, hilo sijajua. Usijua kwa sababu gani mheshimiwa? Hivi ni kweli kabisa mnashindwa nini kumkamata huyu Ngesa muda wote? Sasa wacha mimi niwasaidie kumkamata. Lakini yuko mbioni kukamatwa bwana Karanja. Na ndio maana tumeweka ulinzi kila boda na hawezi kabisa kutoka. Na sasa hivi yuko kwenye muonekano tofauti kabisa, anafanana na babu kizee. Naelewa ndio mheshimiwa. Mimi niko na Manga hapa Arusha. Nimeona vizuri kabisa picha zake.
Kitu kingine nataka kupita bila kukaguliwa hapa. Najua natafutwa sana mimi. Upo kwenye gari gani Karanja? Nitajie tu namba za gari. Makamu wa rais alikuwa anauliza pale swali. Jambo hilo likafanyika mara moja. Mheshimiwa Cosmas Ngailo akapanda hewani kwa kutumia simu ya Ikulu mpaka kwa mkuu ambaye alikuwa anaongoza operesheni hiyo ya msako hapa mpakani. Akatumia mgongo wa Ikulu ili kusudi kuruhusu gari ambalo alikuwepo Brigedia Karanja alipite bila kufanya upekuzi wowote ule. Alisema kwamba kulikuwa na dharura, kwa hivyo gari hilo lisibugudhiwe kabisa. Mboka, Dingo pamoja na Shuma, shukeni kwenye gari mrudi mpaka aliposhuka yule mzee. Yule ni Ngesa yule, nataka afe. Mkishamaliza kichwa chake nataka mniletee. Sawa mkuu. Sitaki mfanye kosa la aina yoyote ile. Mnaelewa kile ambacho nazungumza? Sawa mkuu. Brigedia Karanja alitoa amri na kuamuru vijana wake watatu walioshiba na warefu wateremke ndani ya gari ili kusudi warudi nyuma kumsaka Ngesa wamuue kabisa. Na Brigedia Karanja alitilia mkazo kwamba wakishamuua basi walete kichwa chake mbele yake ili kusudi iwe kama ushahidi nambari moja. Ni kweli kabisa wanajeshi hao ambao walikuwa wamevalia nguo za kiraia walivyoshuka tu kwenye gari walikuwa ni taxi pale pale na Manga, ambayo hiyo ingewapeleka mpaka Isiolo walipomwacha Bwana Derrick Ngesa. Lakini pia tukielekea upande wa pili wa Kenya kwenyewe ambako Bwana Ngesa walikuwa wamemwacha, Ngesa mwenyewe ni kama vile alikuwa kwenye giza nene. Hakuwa anajua kabisa ni wapi aanzie. Ndani ya nchi hiyo bado alikuwa ni mgeni kabisa. Mbaya zaidi alikuwa anamtafuta Dastan Kioba ili kusudi amwelekeze ni wapi Brigedia Karanja alipo. Lakini zoezi hilo likaonekana kuwa gumu sana kwa sababu hakumpata Dastan kiurahisi kwenye simu. Kwa sasa Ngesa hakujua kabisa ni kitu gani afanye zaidi ya kutafuta mgahawa mdogo atulie na kunywa soda, na huku akiwa anatafakari juu ya kitu gani akifanye. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda tu. Alikuwa anatamani hata kurejea nchini Tanzania ili kusudi aonane na mpenzi wake Jacqueline Mfinanga, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya kama hivyo kabisa. Bila kurejea nyumbani na Brigedia Karanja ilikuwa ni sawa na kujiingiza katika mdomo wa mamba. Alikuwa anatafakari vitu vingi sana siku hiyo, hususan maisha yake kwa ujumla. Akamkumbuka hata baba yake mzazi Mzee Robert Ngesa, ambaye hata yeye alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa katika upande wa Brigedia Karanja. Alisikitika sana Ngesa alivyokumbuka siku aliyomtesa akiwa anataka kumuua kabisa babake mzazi. Lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya kujiokoa yeye tu, ili kusudi watu wamwamini kwamba alikuwa anaipambania nchi yake ya Tanzania. Muda ulikuwa unazidi kwenda tu. Lisali moja baadaye Ngesa alisimama na kuanza kutembea tembea, na huku alikuwa anaingia katikati ya makazi ya watu akiamini wazi kabisa kwamba huko labda angepata sehemu ya kujificha na kupumzika ili kusudi kesho yake aanze kujitafakari upya. Huko alipata sehemu ambayo ilikuwa na wazi kidogo. Pembeni kulikuwa na kiti ambacho kilikuwa kimetengenezwa na miti. Hapo aliketi kwenye kiti tu akiwa anasubiri. Na kutokana na upepo kuwa mzuri na mwanana, alianza kuhisi usingizi mzito. Alipojaribu kushindana nao alishindwa kabisa kwa sababu ya uchovu mkubwa aliokuwa nao. Kwa sasa hakuweza kushindana na usingizi. Usingizi mzito ukampitia pale pale. Lakini wale wanajeshi waliotumwa kwenda kumsaka Ngesa pale walipokuwa wamemshusha waliwasili pale mjini Isiolo. Ndani ya lisali moja na nusu tu baadaye walikuwa wameshafika. Hapo sasa kazi yao ilikuwa ni moja tu, kumuulizia mzee huyo ni wapi wanapoweza kumpata. Haikuwa ni kazi ngumu sana kumpata mzee yule, kwa sababu wakazi wengi wa eneo hilo walikuwa wamemuona. Wanajeshi hawa wakaanza kuingia katikati ya makazi ya watu. Walifurahia na kujua kwamba kazi yao tayari ilikuwa imekwisha, kwa sababu walimuona sasa Ngesa mbele yao, na tena alikuwa amelala fofofo. Mmoja kati ya hao wanaume alichomwa kisu kirefu kwa nia moja tu ili kusudi amuulie mbali Ngesa akiwa usingizini. Lakini mwingine akaona hilo jambo lingehatarisha maisha yao. Ilikuwa ni lazima wamuue kisailensa bila mtu yoyote yule kuwaona. Shika kwanza huu mfuko hapa. Mmoja alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anatoa mfuko mzito wa nailoni, akaushika vizuri mikononi mwake na kisha kumsogelea Ngesa karibu, akamvisha kwa nguvu usoni. Kitendo cha Ngesa kukurupuka alikuwa ameshachelewa, kwa sababu alidakwa mguu na kisha kunyanyuliwa juu juu kama kindama.
Akashindwa kabisa kukurupuka na kutoka kwa sababu hakuwa anaona mbele wala nyuma. Wanajeshi wakambeba mzobe mzobe mpaka katikati ya miti. Walikuwa wanazidi kwenda mbele zaidi. Ngesa alikuwa na kazi ya kuhangaika ili kusudi kutoa mfuko kichwani mwake ambao ulikuwa na mziba usoni. Kitendo cha kutumia nguvu nyingi kuliko akili kingemgharimu mno Bwana Ngesa, na ndio maana aliamua kuanza kutulia. Kwa kutumia meno akaanza kuchana mfuko ule. Alifanikiwa kutoboa na hiyo ilimfanya aweze kuona nje. Akatumia jicho moja kutazama mbele. Mbele yake aliona kulikuwa na mtu mkubwa, na kosa ambalo walifanya hawa wanajeshi ilikuwa ni kutomfunga mikono yake. Kwa sasa Ngesa alipiga hesabu za kikomando. Alivyokaribia mti akajiandaa vizuri. Alivyofikia tu akaruka kama ngedere. Haikujulikana kabisa aliwatoka vipi hao wanajeshi wote, lakini alivyowaponyoka iliwafanya wanajeshi wale wayumbe. Ngesa alishikilia mti. Alivyotua alikimbia hatua kama 10 mbele na kisha kutoa mfuko uliokuwa usoni mwake. Hapo sasa alibahatika kuziona sura hizo ambazo hata yeye alizikumbuka vizuri kabisa. Mmoja kati ya hao wanajeshi alikuwa na kisu mkononi. Akajua kwamba tayari kuna hatari mbele yake kama asipojihami. Sasa leo ndio mwisho wako kabisa Bwana Ngesa. Mmoja kati ya wale wanajeshi alikuwa anazungumza vile, na hiyo ilimshtua sana Ngesa, kwa sababu alijua wazi kabisa tayari alikuwa amegundulika, japokuwa hakujua kabisa hao watu walikuwa ni akina nani. Wanajeshi wakaanza kumfuata. Mmoja akarusha ngumi ikapita hewani mara baada ya Ngesa kuinama chini. Alivyoinuka kwa kasi akatupa ngumi ambayo hii ilimfikia mwanajeshi mbavuni aliyeshika kisu alivyotaka kumchoma Ngesa tumboni. Ngesa alihepa kushoto, kisu kilipita pembeni. Ngesa alikunja ngumi na huku alikuwa anatambua kwamba hao watu ambao walikuwa anapambana nao walikuwa ni watu wazuri kweli kweli katika mapigano, sio mchezo. Haukuwa ni utani kabisa, msikilizaji. Wanajeshi hawa walikuwa na miili mikubwa, alafu walikuwa ni warefu futi nyingi kwenda hewani. Walikuwa wamekomaa mno pia miili yao. Zaidi ya hayo pia walikuwa na misuli ambayo ilikuwa nafanya wawe ngangali. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni lazima Ngesa atumie akili nyingi kupambana nao. Vinginevyo lazima tu angekufa kibudu. Jambo ambalo hakutaka kabisa kuruhusu litokee. Na ndio maana alivyoona teke lilikuwa limerushwa, yeye akainama chini na kisha kurudi juu, ambapo huku alibugi kwa sababu alipokea ngumi ya mbavuni. Alipogeuza shingo upande wa nyuma, akadakwa shingo na kisha kuinuliwa juu kama karatasi. Shingo yake ilikuwa imekabwa, miguu yake ilikuwa inaning'inia tu kama nyama buchani. Ngesa alitupwa chini na kufikia mgongo, ambapo hapo alihisi maumivu makali mno mgongoni. Alivyokuwa chali aliona buti lilikuwa linakuja na kutaka kumponda tumboni. Ngesa alibiringika pembeni, buti zito likakanyaga chini ardhini. Hapo sasa Ngesa alisimama haraka haraka, na ingawa alikuwa katika maumivu makali, lakini ilikuwa ni lazima tu ajitetee kwa njia moja ama nyingine. Alikunja ngumi kwa mara nyingine tena. Safari hiyo alimwangalia kila mtu wao kwa zamu. Mwanajeshi ambaye alikuwa na kisu kirefu akaanza kumsogelea karibu yake, na huku alikuwa amekishika kwa hasira. Kitendo cha Ngesa kuonyesha michejo alikitafsiri kama ulikuwa na upotevu wa muda, na ndio maana alikuwa anataka mchome kisu ili kusudi kummaliza kabisa, alafu afanye mambo mengine. Lakini sasa hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana kwake kusogea kichwa kichwa na kutaka kumchoma Ngesa na kisu, ambapo kisu kilipita pembeni. Ngesa akarusha mateke mawili yaliyomfikia mwanajeshi huyo kwenye misuli ya mikono, akayumba kidogo na akakusanya konde la nguvu na kumchapa nalo mbavuni. Lakini pia Ngesa hakuishia hapo, akarejea nyuma kidogo na kisha kumrukia mateke ya hewani. Mwingine alivyotaka kuibuka akampiga ngumi tatu za haraka haraka mbavuni, akamrudia kwenye kisu na kisha kumkanyaga kifuani. Kama ngedere akampandia mpaka juu kabisa kichwani, na kutokana na jamaa huyo kuwa mrefu futi nyingi kwenda hewani, hiyo ilimfanya Ngesa atumie vidole vyake viwili akavitumbukiza machoni kwa mwanajeshi huyo, na hiyo ilimfanya ayumbe, na hapo Ngesa hakufanya makosa. Akiwa kichwani mwake alifanikiwa kumpokonya kisu, akakinyanyua juu kwa nguvu na kisha kukiingiza shingoni huyo mwanajeshi. Kilichofuata mara baada ya hapo zilikuwa ni damu nyingi sana kuruka. Lilikuwa ni tukio la kinyama sana kulitazama kwa macho, ambalo sasa likamfanya Ngesa aruke sambasoti na kumrukia mwanajeshi wa pili, ambapo hapo alipambana mno. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo, kwa sababu wanajeshi hao walikuwa ngangari mno. Mpambano ulikuwa ni mzito sana. Ngesa alikuwa anapambana na wanajeshi wawili kwa wakati mmoja, ambao hata yeye aliwatoa jasho, kwa sababu alikuwa anadunda kama kitenesi, mara apenye huku mara atoke kule. Hakuwa anataka kabisa kufanya makosa ya kuwakaribia, akiamini kwamba wangemtia mikononi na kumdhibiti, na huo ndio ungekuwa ni mwisho wake. Na ndio maana alikuwa anaruka mateke na kutupa ngumi, wakati mwingine akiwa anadunda na kuruka mabeki. Alifanikiwa kumdondosha mwanajeshi mmoja chini, akamkaba shingo kwa nguvu na kisha kumvunja. Wanajeshi wawili tayari walikuwa wameshapoteza maisha. Aliyekuwa amebaki sasa alikuwa ni mmoja tu, ambaye huyu hata hakucheleweshwa. Aliwekwa chini na Ngesa alikuwa ameshikilia kisu, akamtoboa nacho mguuni. Nani kawatuma? Ngesa alikuwa anauliza pale swali tu, na huku alikuwa ameshikilia mpini wa kisu hicho. Makali yote alikuwa amezama ndani ya mguu wa mwanajeshi huyo ambaye alikuwa anapiga kelele za maumivu ya kisu. Mbaya zaidi, Ngesa alikuwa anazungusha kisu ndani kwa ndani. Ni mimi mwenyewe. Huna mamlaka kama hayo kijana. Na kuuliza swali, nani kakupatia oda kunifuatilia? Ni mkuu, nani mkuu wenu? Nataka utaje jina. Ngesa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anazidi kuzungusha kisu ndani kwenye paja la huyo mwanajeshi. Na hiyo sasa ilikuwa anafanya damu zake zitoke kwa wingi mno. Siwezi kumtaja. Mwanajeshi huyu hakuwa anajua kabisa anamjibu mwanaume gaidi kuliko kawaida. Pale pale sasa Ngesa alichomoa kisu kutoka mguuni mwake na kisha akachomeka kwenye mguu wa pili kwa nguvu. Kelele ambazo alikuwa anapiga jamaa huyu zilikuwa zinatisha kweli kweli. Ni wazi kabisa kwamba maumivu ambayo alikuwa anapitia yalikuwa sio ya nchi hii. Nafikiri kwamba utakuwa hunijui vizuri eh? Sasa wacha nikuonyeshe. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa na kisha alizungusha kisu huku alikuwa kama alikuwa anachokonoa kitu ndani ya mguu wa huyu mwanajeshi. Kile ambacho alikuwa anahitaji kujua kilikuwa ni kitu kimoja tu. Mtandao huo ulikuwa ni wa nani? Kwamba walikuwa ni watu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama walikuwa ni watu wa usalama wa taifa? Alikuwa anahitaji kujua ili kusudi ajue ni wapi angeanzia. Aliendelea tu kumsurubisha huyu jamaa mpaka pale ambapo atazungumza. Nilimtesa baba yangu mzazi nikitaka hata kumuua kwa sababu ya kitu kimoja tu. Hakutaka kuniambia kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujua kutokea kwake. Nafikiri sasa unajua nini maana yake. Na nikakupeni oda kuja kunifuatilia? Ngesa alikuwa anauliza vile swali kwa mara nyingine tena. Alichomoa kisu mguuni na kisha kumweka vizuri. Akamkanyaga shingoni, akashikilia kisu vizuri na kuweka karibu na jicho la kushoto la huyo mwanajeshi. Na kuuliza swali, nani kakupeni oda kuja kunikamata? Alikuwa anazidi kuuliza vile swali Ngesa. Kulikuwa na kila dalili ya Ngesa kumtoboa macho huyo mwanajeshi ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mgumu kujibu. Ni Karanje. Brigadia Karanje. Nani unasema? Ametutuma mkuu Brigadia Jenerali Karanje. Karanje alijua vipi kama niko hapa? Yuko wapi Karanje? Unanitania si ndo manake? Alikuwa anawasiliana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kivipi alikuwa anawasiliana naye? Alikuwa anauliza vile maswali Derrick Ngesa. Ilibidi sasa huyo mwanajeshi atoboe siri zote, aseme kila kitu kilivyokuwa tangu alipompatia lifti Ngesa barabarani. Akaeleza pia mipango yote ilivyokwenda mpaka wakaingia Arusha. Hakuwa na sababu ya kubaki na hivyo vitu kifuani mwake, na hiyo ilimfanya Ngesa asituke zaidi, kumaanisha kwamba masaa mawili tu mbeleni basi Arusha ingekuwa katika msiba mkubwa sana, kwa sababu maelfu ya watu wangekufa kutokana na sumu ambayo Brigadia Karanje alikuwa ameitengeneza. Nipatie simu yako. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa alipewa simu. Pale pale alianza kubonyeza namba fulani kwenye simu na kisha kuweka sikioni. Halo, naomba kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Ni dharura sasa hivi. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwenye simu haraka haraka mara baada ya kupiga simu Ikulu. Lengo lilikuwa ni moja tu, amweleze kila kitu Mheshimiwa Rais Benjamin ili kusudi azuie msafara wa Brigadia Jenerali Karanja unapoingia nchini Tanzania kupitia mpaka wa Namanga. Na wewe ni nani?
Sauti nyororo ikasikika kutoka upande wa pili wa simu. Kujua jina langu sasa hivi haiwezi kabisa kukusaidia dada. Nahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais haraka sana. Lakini kaka, hiyo sio rahisi kabisa namna kama hiyo. Binti, nakuomba sana mpatie simu Mheshimiwa Rais Rais Benjamin sasa hivi. Nimekwambia kwamba taja jina lako kwanza ndipo nimpatie simu Mheshimiwa Rais. Derrick Ngesa. Alizungumza vile Bwana Ngesa. Kuanzia hapo sasa ukimya ulitawala kwenye simu. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba huyo binti aliyepokea simu upande wa pili kuna kitu ambacho alikuwa anafikiria kichwani mwake. Halo, umenisikia? Derrick alikuwa anauliza vile swali. Binti huyu upande wa pili ambaye majina yake anaitwa Angel Masawe, ambaye alikuwa ni sekretari wa Rais Rais Benjamin, alipigwa na bumbuazi la wazi kabisa akiwa ofisini kwake mara baada ya kutajiwa jina hilo. Alikuwa anajua vizuri kabisa namna gani Derrick Ngesa alikuwa anatafutwa na nchi nzima, akiwemo hata Rais Rais Benjamin mwenyewe. Pale pale sasa alisimama na kisha kuweka sketi yake vizuri, akachomekea shati na kisha kutembea mpaka kwenye mlango mkubwa. Aligonga mlango na huku alikuwa ameshikilia simu mkononi, akazama ndani na kisha kumkuta Mheshimiwa Rais Rais Benjamin alikuwa katika mawazo mengi kweli kweli, kashika tama. Ulikuwa na shida gani Angel? Rais alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya uchovu. Kuna simu yako Mheshimiwa Rais. Imetoka wapi simu? Kwa Derrick Ngesa Mheshimiwa Rais. Angel alikuwa anazungumza vile. Moyo wake Mheshimiwa Rais ulipata mshtuko mkubwa. Akamtazama tu huyu mwanamke wa Kichaga aliyesimama mbele yake. Alikuwa anahisi huenda labda alikuwa amechanganyikiwa. Unasema kwamba ni simu kutoka kwa Ngesa? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Nipatie simu. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile kisha kupokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Halo? Mheshimiwa Rais, unazungumza na Derrick Ngesa. Ngesa alikuwa anazungumza vile kutoka upande wa pili wa simu. Uko wapi wewe mwanaharamu? Mheshimiwa Rais, hatuna muda wa kuzungumza zaidi. Lakini kile ambacho anatakiwa kufanya kwa sasa ni kuzuia msafara wa Brigadier Jenerali Karanja. Anaingia nchini Tanzania kutokea Kenya na amebeba sumu. Uko wapi? Nimekuuliza swali Ngesa. Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie wazi kabisa kwamba ndani ya masaa machache kuanzia sasa watu wasiokuwa na hatia wataanza kufa Arusha kama kuku wenye kideli. Najua una uwezo mzuri sana kuzuia jambo hilo lisiweze kutokea. Kwa hivyo fanya hivyo na kuomba kabla haujachelewa zaidi. Ngesa, sitaki nikuulize swali kwa mara ya tatu. Uko wapi na kuuliza? Siwezi kukutajia wapi nilipo Mheshimiwa Rais. Unazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu mwenye mamlaka ya mwisho kabisa katika nchi yote ya Tanzania. Uko wapi Ngesa? Mheshimiwa Rais, sijawahi kabisa kukudanganya hata siku moja. Tafadhali sana, fuatilia kile ambacho nimekueleza. Maelfu ya watu wanakwenda kufa siku ya leo bila kuwa na hatia yoyote ile. Jisalimishe kwanza kwa vyombo vya usalama. Lakini simu, kabla hata Ngesa hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, simu ilikatwa pale pale na kisha rais alisimama kwa hasira. Tony yuko wapi? Lilikuwa ni swali ambalo alikuwa anauliza Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anamwangalia Angel Masawe. Yuko ofisini kwake Mheshimiwa Rais. Kamwite sasa hivi. Angel Masawe aligeuka na kisha kutoka nje, ambako huko alinyosha moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya mkurugenzi Tony Mteketa katika idara ya usalama wa taifa. Akazungumza kilichompeleka pale, na Mr. Tony Mteketa alisimama. Dakika moja baadaye alikuwa amesimama mbele ya meza ya Mheshimiwa Rais Rais Benjamin, na tayari alikuwa ameitika wito. Nimepigiwa simu na Derrick Ngesa hapa sasa hivi. Sasa nimekuita wewe hapa kwa ajili ya vitu viwili. Moja, nahitaji utraki simu yake ili kusudi ujue ni wapi imetoka. Lakini pili, nahitaji umpigie simu mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hivi. Niunganishe naye nizungumze naye. Lakini kabla ya hapo nahitaji kuzungumza na Daudi Bashonga, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa mkuu. Kutoa amri hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kazi hiyo ifanyike muda ule ule, na ndio maana ndani ya dakika 2 Mheshimiwa Rais alikuwa hewani na alikuwa anazungumza na Daudi Bashonga, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bila kuficha chochote akamweleza kila kitu kilivyokwenda mpaka Ngesa alivyompigia simu na kumpatia habari hizo nyeti. Sio kweli kabisa Mheshimiwa Rais. Mimi nasema kwamba Ngesa akamatwe, na nina uhakika kabisa kwamba sasa hivi wako bega kwa bega na Brigadia Karanje. Daudi Bashonga alikuwa anazungumza vile. Rais hakuwa anajua kabisa kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa katika njia moja na Brigadia Karanje. Nisikilize kwa makini kabisa Mheshimiwa Rais. Mpigie simu Ngesa na ujifanye kwamba umekubali wazo lake ili kusudi tuweze kumtia mikononi kiurahisi. Mheshimiwa Daudi alikuwa anazungumza vile. Ni wazo zuri sana hilo Daudi. Nashukuru sana kwa ushauri. Nashukuru pia Mheshimiwa Rais. Usijali kabisa na niko kwa ajili yako wakati wowote ule Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Daudi alikuwa anazungumza vile, na kitendo cha Daudi kukata simu yake tu, akampigia simu makamu wa rais Mheshimiwa Cosmas Ngailo pale pale. Akampasha habari zote ambazo zilikuwa zinaendelea na akamwambia kwamba kila kitu kilikuwa wazi. Nani atakuwa amemwambia sasa yote? Nimekwambia kwamba amemwambia Ngesa. Ngesa kajuaje? Kwa hapo sijajua kabisa mheshimiwa. Wasiliana kwanza na Karanje. Mwambie asitishe zoezi lake leo mara moja, kwa sababu mambo yameharibika. Hivi ni kwa nini huyo Ngesa asikamatwe Daudi? Mtu mwenyewe hata mkononi tu ajai. Mimi nitamkamata mwenyewe kwa mikono yangu, alafu nitamgeuza mshikaki. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Cosmas. Mr. Cosmas, kusema kweli kabisa Ngesa ni mtu hatari kuliko vile ambavyo nafikiria wewe. Ni kutumia akili sana kwa ajili ya kumdhibiti na sio kutumia nguvu ama hasira. Mimi nitazungumza na Mheshimiwa Rais. Nitajua namna gani ya kufanya. Alikuwa anazungumza vile Bwana Daudi Bashonga. Lakini mimi nitamkamata Ngesa Daudi, nakwambia kweli kabisa. Wewe subiri tu utajionea maajabu. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Cosmas Ngailo. Wote walikuwa wako katika upande wa Brigadia Karanje, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Ngesa ndio kidudu mtu ambaye alikuwa anafanya operesheni zao zikwame. Lengo lao lilikuwa ni kumkamata na kumdhibiti mara moja. Tukirejea sasa upande wa pili kwake na Davina na Dastan Kioba. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho alikuwa anaelekea nyumbani kwa Cosmas Ngailo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio hapa sio? Yes. Nipatie darubini. Nyuma ya usukani wa gari alikuwepo mwanamke huyu wa shoka Davina, na kwa sasa walikuwa nje ya nyumba ya Mheshimiwa Cosmas Ngailo na walikuwa ndani ya gari bado. Kitu pekee ambacho kilikuwa kimewafanya wafike hapa, walikuwa wanahitaji kujua watampata vipi Brigadia Karanje, na ilikuwa ni lazima wapate njia za kumpata Karanje siku hiyo kwa njia moja ama nyingine. Na ndio maana Davina hakutaka kabisa kuleuka jambo hilo kiporo. Ilikuwa ni lazima tu usiku wa siku hiyo hiyo apate pa kuanzia. Akakamata darubini na kisha kuanza kuangalia huku na kule. Kwa juu gorofani aliona watu watatu walikuwa wanatembea. Davina, Dastani aliita vile. Alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa na jambo alikuwa anahitaji kushauri. Davina alimtizama kwa macho aliyosema kwamba na kusikiliza. Ni kwa nini tusifanye zoezi nyakati za usiku? Na ni kwa nini sio sasa hivi? Unaogopa ama? Hapana, siogopi, lakini nahofia kwamba tunaweza kuingia kichwa kichwa. Tusubiri kwanza giza liingie. Mbona unakuwa ni muoga kiasi kama hicho Dastani? Lakini lilikuwa ni wazo tu Davina nimekupatia. Sawa. Ni wazo zuri. Tufanye saa 1 kamili za usiku. Alikuwa anazungumza pale Davina. Gari lao lilipaki umbali wa kama mita 200 kutoka kwenye nyumba ya Mheshimiwa Cosmas Ngailo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakukuwa na mjadala kabisa. Ilikuwa ni wazi kwamba kulikuwa kuna ulinzi wa kufa mtu ndani ya jumba hilo kubwa. Na ndio maana Dastani akatoa ushauri kwamba giza litakavyoingia ndio wafanye kazi hiyo. Masaa yalikuwa yanazidi kukimbia tu, na huku alikuwa anaendelea kujipanga. Ilivyotimu majira ya saa 12:50 za jioni, Davina alianza kwa kibastora yake na kisha kuchomeka kiwambo cha kuzuia sauti. Akamtazama Dastani ambaye huyo hata yeye alikuwa anaweka silaha zake vizuri. Walitazamana. Tunaweza kwenda, si ndio? Davina alikuwa anauliza pale swali. Ndio, tunaweza kwenda. Sawa, basi wewe pita kule, mimi napita huku. Alikuwa anazungumza pale Davina. Kila kitu kilipangwa vizuri kabla ya kuingia ndani. Alichofanya Davina ilikuwa ni kuzunguka uani, huku geti dogo lilikuwa limefungwa. Alivyoangalia ukuta ulikuwa una waya zilizokuwa na shoti juu yake. Alipiga hesabu za haraka haraka na kushindwa kabisa kujua afanye kitu gani. Yeye Dastani alifika getini na kisha kugonga. Haikujulikana kabisa ni kwa nini alikuwa anajiamini namna kama hiyo. Ni kweli kabisa geti likafunguliwa. Alitoka askari mmoja na huku alikuwa ameshikilia mtutu wa bunduki. Nikusaidia nini? Mimi ni usalama wa taifa. Kuna dharura, naomba niingie ndani. Hapana. Nimekwambia kwamba ni dharura, ni mambo ya kiusalama. Unapozidi kunichelewesha ndio hatari inazidi kuwa kubwa zaidi. Familia ya Mheshimiwa Cosmas Ngailo ikipata matatizo, basi wewe ndiye ambaye utahusika moja kwa moja. Dastani alikuwa anazungumza vile kwa umakini kabisa, na huku alikuwa na kitambulisho mkononi kutoka usalama wa taifa. Na hiyo ilimfanya huyo mlinzi aanze kuhaha. Akamkaribisha ndani Dastani, na kwake hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu kazi ya Dastani ilikuwa ni kuhesabia walinzi waliopo ndani kwamba wako wangapi. Vipi mheshimiwa yupo? Yuko njiani anakuja. Sawa. Kitendo cha Dastani kujua walinzi ndani walikuwa ni wangapi, akatembea hatua tatu mbele na pale pale aligeuka. Ghafla askari alipigwa risasi mbili za mguu. Mlio wa sauti ya bastora ulikuwa ni kama ushuzi wa mtoto mchanga akijamba, kwa sababu bastora ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Walinzi wengine wawili walipigwa risasi pia na kudondoka chini. Alichofanya Dastani ilikuwa ni kuwasogelea na kisha kuzichukua silaha zao. Akatembea mpaka kwenye geti la uani, akalifungua geti hilo. Davina akaingia ndani na huku alikuwa na usongo mkubwa sana. Anasema kwamba Mheshimiwa Cosmas yuko njiani. Dastani alikuwa anazungumza vile. Sawa. Basi mimi naingia ndani kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Wewe baki hapa getini. Sawa. Walikuwa wanazungumza vile. Kusema kweli kabisa hizi zilikuwa ni mbinu za kijasusi. Davina akazama ndani ambapo hakukaa sana, akasikia mlio wa honi huko nje. Alichofanya Dastani ilikuwa ni kumsogeza askari aliyelala chini mpaka pembeni, akabonyeza kitufe maalum na geti likafunguka. Gari tatu ziliingia ndani ya jengo hilo, na kitendo cha walinzi kuanza kumfungulia mlango wa gari Mheshimiwa Cosmas, walichezea risasi pale pale kutoka juu gorofani ambazo Davina ndio alikuwa anazipiga. Kama kawaida hakuwa amefanya makosa. Kila risasi moja ambayo alikuwa anatoa ilikuwa inakwenda kumwangusha mlinzi mmoja. Mbaya zaidi, mbele yake alikuwa amemshika mwanamke mnene kiasi. Huyo alikuwa ni mke wa makamu wa rais Mheshimiwa Cosmas Ngailo. Uhai wa mke wako uko katika mikono yako mwenyewe, Mheshimiwa makamu wa rais. Davina alikuwa anazungumza vile wakati yuko juu kule gorofani. Hiyo ilimfanya Mheshimiwa Cosmas Ngailo aanze kutetemeka, na huku alikuwa anaangalia juu. Hakukaa sawa, akahisi kama kuna kichuma kilikuwa kimemgusa nyuma ya kisogo chake. Brigadia Karanja yuko wapi mheshimiwa? Dastani alikuwa anauliza pale swali, na huku bastora alikuwa ameweka kisogoni kwa Mheshimiwa makamu wa rais. Na kuuliza swali, Mheshimiwa makamu wa rais, Brigadia Karanja yuko wapi? Dastani alikuwa anazidi kuuliza pale swali. Ghafla mlio wa risasi ulisikika kutokea juu. Risasi ilipenya moja kwa moja mpaka kwenye mkono wa mke wa Mheshimiwa Cosmas Ngailo. Akaachia kelele za maumivu makali. Jambo hilo Cosmas alilishuhudia vizuri kabisa. Akapata uchungu wa ajabu mno kuona mke wake alikuwa amepigwa risasi ya mkono. Ukiona imetoka risasi ya pili tu mheshimiwa, basi jua wazi kabisa kwamba itakuwa ni risasi ya kichwa. Naamini kabisa kwamba sura hii sio ngeni kabisa kwako. Sintokuuliza tena kwa mara nyingine. Tunahitaji kujua Brigadia Karanja yuko wapi.
Davina alikuwa anauliza pale swali na bastora alikuwa ameweka kichwani kwa mke wa Cosmas Ngailo. Alikuwa hana punje za mzaha kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Yuko Arusha maeneo ya Sakina. Mheshimiwa Cosmas Ngailo alikuwa anazungumza vile kwa uoga, na huku tayari suruali yake ilikuwa imelowana kwa mkojo. Alikuwa na uoga mkubwa sana katika moyo wake. Halikuwa ni jambo rahisi kabisa kama ambavyo alikuwa anafikiria. Hawakujua kabisa kwamba wakati huo walikuwa wameingia katika hatari kubwa sana pia, kiasi kwamba ingegusa serikali na kuanika viongozi wa nchi. Kwa sasa ingepelekea kuanzisha vita kali sana kati yao na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan chama kilichokuwa madarakani. Na sio Dastani wala Davina. Hakuna hata mtu mmoja kati yao angekubali swala hilo aliachie, na ndio maana walikuwa wako tayari kabisa kujitoa muhanga, kwa sababu maji tayari walikuwa wameshavulia nguo. Kwa sasa hawakuwa na budi kuyaoga tu. Mheshimiwa Cosmas Ngailo alikuwa katika wakati mgumu sana kuliko kawaida. Na sio yeye tu, mpaka familia yake pia ilikuwa mateka. Mke wake alikuwa anavuja damu nyingi sana mkononi, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kama angefanya mchezo, basi mke wake angepoteza maisha wakati anashuhudia, kisa tu kumkingia kifua Brigadia Jenerali Karanja. Kwa maana nyingine ni kwamba maisha ya mke wake yalikuwa mkononi mwake mwenyewe, na ili kuyanusuru ilibidi azungumze kila kitu kuhusu Brigadia Karanja. Mheshimiwa Cosmas alikuwa mbele, Dastani alikuwa nyuma. Walipandisha mpaka juu kabisa gorofani ambako huko ndiko angenyeshewa mvua ya maswali. Atakuwa katika hoteli ya Mount Meru. Lakini sasa naomba msiniue. Mheshimiwa Cosmas Ngailo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatetemeka mwili mpaka akili. Waliokuwa mbele yake walikuwa sio watu wa kawaida. Walikuwa ni wanyama kabisa, ama hata mashetani wanaweza kuwaita. Alikuwa yuko tayari kuwaambia kila kitu, lakini wasimtoe tu uhai wake. Tutakuua kama hatutopata ushirikiano wako, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ndio hayo tu kusema ukweli. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Cosmas Ngailo. Davina alimgeukia Dastani na kisha kumwangalia usoni. Kuna kitu ilielekea alikuwa anataka kumwambia, lakini alisita kidogo. Davina. Dastani alikuwa anaita vile na kumpatia Davina ishara ya kichwa watoke pembeni, kwa sababu kuna jambo alikuwa anahitaji kumweleza, na hiyo ilimfanya asogee mpaka karibu na mlango, lakini macho yake yote yalikuwa kule kwa Mheshimiwa Ngailo pamoja na mkewe. Tuna masaa machache sana kutokea sasa. Ndio, naelewa. Kwa sasa tunafanyaje? Mamia na maelfu ya watu Dastani wako njiani kupoteza maisha. Davina alikuwa anazungumza bila kwa uchungu mkubwa mno. Pale pale sasa vifo vya wazazi wake vikamjia kichwani mwake. Akaiona sura ya Brigadia Jenerali Karanja ilikuwa inamjia. Alibana meno yake kwa hasira kali kweli kweli Davina. Tukielekea upande wa pili sasa, upande wa Kenya kwa Bwana Derrick Ngesa. Muda haukuwa rafiki tena kwa Bwana Ngesa. Akili yake ilifanya kazi kwa kasi ya risasi. Kubaki nchini Kenya kwa muda ule ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anaruhusu roho za watu kufa kwa sumu kali ambayo Brigadia Karanja alikuwa anataka kuiweka katika mitungi ya kiyoyozi ndani ya hoteli ya nyota 5 ambayo hii inaitwa Mount Meru Hotel. Hapo sasa sumu ingesambaa na kumaliza kila mtu ambaye angevuta hewa hiyo. Siri hiyo aliipata kwa mwanajeshi mmoja ambaye huyu alipoangalia kitambulisho chake aliona alikuwa anajulikana kwa jina la Luteni Akio Jumbe. Mwanajeshi huyo hakuweza kubaki na siri hiyo kifuani mwake. Yote ni kutokana na mateso makali ambayo Ngesa alikuwa amempatia, kwa sababu tangu mwanajeshi huyo amezaliwa duniani alikuwa hajawahi kabisa kukutana na mateso makali kama hayo. Hapo ndipo sasa alitoboa siri namna gani ya operesheni nzima itakavyokuwa, na mara baada ya hapo alisema kwamba ni lazima Brigadia Karanja atakutana na jeshi jingine huko mkoani Arusha wakafanya ambushi Ikulu. Akaropoka kila kitu vile ambavyo kilikuwa kimepanga, hata vingine ambavyo hakuwa ameulizwa kabisa. Wakati mwingine huyo mwanajeshi alikuwa anataja hata jina lake la utotoni walikuwa wanamuita nani. Yote ilikuwa ni kwa sababu tu asiendelee kuteswa, maana mateso ambayo Ngesa alikuwa anatoa kwake ilikuwa ni bora hata uende jehanamu kwa shetani.
lakini sio kukutana naye Bwana Derrick Ngesa. Kuna kikosi kingine Arusha, lazima ukutane nacho pia. Luteni Akio Jumbe alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa katika mateso makali kupita kiasi. Alikuwa anavuja damu katika mwili wake wote, hususan katika miguu yake. Uliniambia kwamba serikalini pia kuna viongozi wanahusika, si ndio? Ndio blaza, serikalini pia kuna viongozi wanahusika. Nitajie majina yao. Kusema kweli kabisa blaza, siwajui kwa majina. Una uhakika na hichi ambacho najibu? Sina sababu yoyote ya kukudanganya blaza. Nasema kweli kabisa na Mungu ananiona. Mpigie simu sasa hivi mkuu wako, na kisha mwambie kwamba tayari umeshafanikiwa kunikamata na umeniua. Nataka kujua ni wapi alipo kwa sasa. Lakini kumbuka kitu kimoja tu. Ukienda kinyume na hivi ambavyo nakuagiza, basi hautakuja kunisahau katika maisha yako yote. Ngesa alikuwa anazungumza vile kauli ambazo hazikuwa na punje ya masiara yoyote. Kile ambacho alikuwa anazungumza hapa alikuwa anamaanisha kweli. Luteni Jumbe bado alikuwa anapenda kuishi duniani, japokuwa hakuwa katika uhakika kama angeachwa hai mara baada ya hapo. Alichukua simu yake na kisha kumtafuta kweli Brigadia Karanja hewani. Ndani ya dakika moja tu alikuwa tayari kwenye laini na kisha kumpatia ripoti. Luteni Jumbe, una uhakika kweli na hiki ambacho nazungumza? Brigadia Karanja alikuwa anauliza vile swali mara mbili mbili, na huku alikuwa amepigwa na butwa. Hata yeye hakuwa tayari kabisa kuamini taarifa za kwamba eti Ngesa alikuwa amekufa kirahisi kama hivyo. Ndiyo mkuu, ni kweli kabisa kama ambavyo nakuambia. Luteni Jumbe alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa katika mateso makali mno. Mdomo wa bastora ulikuwa kichwani mwake, kumaanisha kwamba akienda kinyume tu na maelezo aliyokuwa amepewa, basi ubongo wake ungeshanguliwa kwa risasi na ungemwagika chini kama uji. Lakini Jumbe, una uhakika kweli huyo ni Ngesa mwenyewe? Msije mkawa mmemua mtu mwingine tu alafu na kuja kuniambia kwamba mmefanikiwa kummaliza Ngesa. Tuna uhakika kabisa mkuu, ndio Ngesa mwenyewe. Ulifanya nilivyokuambia, sio? Ukimaanisha kichwa chake mkuu? Ndio. Nataka kichwa chake kama ushahidi. Mnacho kichwa chake? Ndio, tunataka tukichukue hapa mkuu. Sawa, kazi nzuri. Sisi ndo tumeingia Arusha sasa hivi. Kazi inaanza rasmi kabisa leo saa 1 za jioni. Wahi mara moja ufike Arusha. Nahitaji kuona hicho kichwa cha Ngesa sasa hivi. Sawa, hakuna shida kabisa mkuu. Alikuwa anazungumza vile Luteni Akio Jumbe, na kitendo cha Luteni Jumbe kumaliza kuzungumza na huku akiwa anasikika na Ngesa, pale pale alichoma kisu cha shingo na kudondoka, na huku alikuwa ameshikilia shingo yake. Ndani ya sekunde chache tu alikuwa tayari amekata moto. Ngesa hakutaka kabisa kupoteza muda. Alianza kukimbia kuelekea upande wa barabara ya lami. Damu zilikuwa ni nyingi kweli kweli katika mikono yake, lakini yeye hakujali chochote. Alichofanya ilikuwa ni kutulia kwanza na kupiga hesabu za haraka haraka. Alichoshukuru Mungu ni mara baada ya kusikia mungurumo wa pikipiki. Alikaa sawa ili kusudi kufanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Pikipiki hiyo aina ya baja ilipotokeza karibu usawa wake, akamrukia dereva kama ngedere anavyodandia mti mwingine, na wote walidondoka chini. Pikipiki ikaruka kando na kisha akamvuta dereva wa pikipiki na kumtuliza kwa vichwa viwili vikali vya pua ili kusudi atulie. Alivyohakikisha kwamba zoezi limetimia, alikimbilia pikipiki na kisha kuisimamisha kwa haraka, akaiweka sawa na kisha kupanda. Na jinsi vile ambavyo Ngesa aliizungusha pikipiki iliogopesha mno, kwa sababu kufumba tunakufumbua. Ngesa tayari alikuwa ameshapotea machoni mwa wanakijiji ambao hawa walikuwa wanashuhudia tukio hilo ambalo alikuwa amelifanya. Pikipiki ilikuwa katika mwendo wa kilomita 10 kwa dakika, na kwa jinsi vile ambavyo Ngesa alikuwa anakimbiza hii bodaboda, kusema kweli kabisa ni kama alikuwa ameshikilia roho mkononi. Na mbaya zaidi hakuwa amevaa helmet kichwani, kumaanisha kwamba hata nzi angemwingia katika jicho lake tu, basi angepata ajali mbaya sana. Lakini pia zaidi ya hayo, hata upepo ulikuwa ni mkali sana. Lakini bado hiyo haikumfanya kabisa yeye kupunguza mwendo kasi. Ilikuwa ni lazima tu aingie Tanzania ndani ya masaa machache yajayo na aokoe maisha ya Watanzania ambao hawa wangekufa bila hatia yoyote. Na ndio maana alikuwa anaendesha chombo hicho kwa kasi ya ajabu.
Ndani ya masaa 3 kuelekea 4 tayari Ngesa alikuwa katika mpaka wa Namanga unaotenganisha Kenya na Tanzania. Hapo sasa aliitelekeza hiyo bodaboda kando na kuanza kupita njia za panya. Picha zake zilikuwa kila mahali kwamba alikuwa anatafutwa. Akatembea mpaka kando kando kabisa na kubandua ndevu zake pamoja na nywele za bandia na akarejea katika sura yake halisi. Alivyotazama huku na kule na kuona kwamba kulikuwa na usalama, aliendelea tu kusonga mbele ambapo alitembea kwa kujificha ficha. Hiyo yote ni kutokana na kwamba ulinzi wa mpakani ulikuwa ni mkali sana na ulimwogopesha mno hata yeye. Hakuwa na uhakika kabisa kama angepita salama kabisa bila kugundulika. Na kilichokuwa kinamsaidia ilikuwa ni kujiamini kwake. Mikono yake ambayo ilikuwa imegandia na damu aliiweka mifukoni na kisha kuendelea tu kudunda. Alipiga jicho huko na kule, akamwona askari mmoja alikuwa amezubaa, akapita kando kando yake na kuzidi kuchapa laba tu. Aro, we kijana, simama hapo. Hey Aro, nitakulipua. Sauti ya askari kutoka nyuma yake ilikuwa na mstua vile Bwana Ngesa. Akajua wazi kabisa kwamba tayari amekwisha na huo ndio ungekuwa ni mwisho wake, kwa sababu aliziona picha zake nyingi zilikuwa zimebandikwa karibia boda nzima ya hapa Namanga. Tukielekea tena upande wa pili Arusha, Tanzania. Brigadia Jenerali Karanja na timu yake nzima ya wanajeshi 23 walioasi nchi ya Tanzania tayari walikuwa wameweka kambi nje ya hoteli ya Mount Meru majira ya saa 1:00 jioni. Ilikuwa ni lazima siku hiyo afanye ambush katika hoteli hii. Kwa maana hiyo ni kwamba kila kitu kilikuwa kimepangwa vizuri kabisa, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua pia. Hawakutaka kukurupuka kama askari migambo wa jiji. Hatua ya kwanza kabisa kuifanya ilikuwa ni kuharibu jenereta kubwa la hoteli ambalo hili lilikuwa linajiwasha lenyewe mara tu baada ya sekunde 10 kama umeme utakata. Walivyohakikisha kwamba mtu wao alikuwa amefanikiwa kufanya uharibifu huo, mwingine akazama kwenye mfumo mzima wa umeme, alikata waya pale pale umeme ukakata. Hazikupita dakika 5 wakatokeza wanaume watano waliovalia jezi za kampuni ya TANESCO, wakajitambulisha mapokezi kwamba wao walikuwa ni wafanyakazi kutoka shirika la umeme la Tanzania TANESCO. Sisi tumetokea TANESCO. Tumepigwa simu na meneja kwamba tuje hapa, kuna tatizo kidogo kwenye system ya umeme. Inabidi tukaangalia wiring nzima. Jamaa mmoja ambaye alikuwa na kitambulisho kifuani alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa amevalia jezi za kampuni hiyo ya umeme. Msichana huyu mrembo wa mapokezi hakuwa anajua lolote lile, na kutokana na kukerwa na hilo tatizo la umeme kukatika, na ukizingatia kwamba siku hiyo hapa hotelini kulikuwa na wageni wengi ndani ya vyumba, hakutaka kuuliza mara mbili mbili, akamuita tu msaidizi wake, kawaonyesha kule kwenye main switch. Msichana huyu alikuwa anazungumza vile. Lakini pia tunahitaji na chumba cha AC, tuanze kuangalia kuanzia huko. Naamini kabisa kwamba shoti itakuwa imesababishwa na hizo mashine za AC. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya hawa watu. Kila kitu kilikuwa kimepangwa na watu makini sana hawa. Na ndio maana waliingia ndani ya hoteli kiulaini kabisa, na walionyeshwa kweli chumba kikubwa cha mitambo, wakaingia wenyewe, ambapo humo sasa hawakufanya makosa. Wakatega vikopo viwili viwili kwenye kila mtambo ambao wanatoa hewa. Mara baada ya hapo sasa waliseti dakika, kwa sababu juu ya vikopo hivyo kulikuwa na kitu kama saa ambayo hiyo walikuwa wametegesha ndani ya dakika 30, basi vikopo hivyo vitafyatuka na kisha kuwasha umeme, na mara baada ya hapo hewa yenye sumu itaanza kutoka nje, na mtu yoyote ambaye angevuta hewa hiyo basi ndani ya sekunde 15 ama 10 mwisho wake ungekuwa umefika. Huku upande wa pili kwa Bwana Ngesa, akili yake kusema kweli kabisa ilikuwa inafanya kazi kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Ingawa hakuelewa kabisa kama zoezi ambalo alikuwa anataka kujaribu kulifanya lingezaa matunda kama tu huyo askari angekubali ama vipi. Kiutaalamu akaingiza mkono mfukoni na kisha kuchukua noti ya $100, akaifinyanga kidogo kama ugali wa dona, akamshikisha askari huyu mkononi mwake. Hilo sasa likafanya askari huyu atazame huku na kule kama alikuwa anatafuta kitu, na kisha akapokea pesa hiyo. Sasa tembea haraka haraka bwana mdogo, sawa, nisije nikakuarrest. Askari huyu alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini, Na hiyo ilimfanya Bwana Ngesa aendelee tu na safari yake kama kawaida. Pesa ikawa imefanya kazi yake. Alitembea kwa staili ile ile ambayo alikuwa anatembea, na alipofika katika upande wa pili wa Tanzania, bila kupoteza muda aliingia ndani ya gari ambalo nyuma ya usukani alikuwepo Muhindi. Vipi, taka nini wewe kijana? Itia mwizi mimi? Muhindi alikuwa anazungumza vile kwa kufoka kwa sauti kubwa. Alikuwa anamwambia vile Ngesa ambaye huyo alikuwa amevamia gari lake. Washa gari. Fanya haraka, washa gari. Ngesa alikuwa anazungumza vile huku mkononi mwake alikuwa na bastora. Muhindi bila kuzungumza kitu kingine chochote aliwasha gari na safari ikaanza mara moja. Walivyotembea umbali wa kama kilomita 20, Ngesa akamtoa Muhindi kwenye gari na kisha kumtupa nje, akachukua usukani mwenyewe. Kwa kasi ya ajabu akazidi kusonga mbele zaidi ili kusudi awahi katika hoteli ya Mount Meru, azuie vifo vya watu wengi wanaotarajiwa kufa bila kuwa na hatia. Kwa hivyo sasa kwa upande wake alikuwa anakimbizana na muda, ilikuwa ni lazima afanye hivyo. Hakujua kabisa ingekuwa vipi endapo atakuta tayari Brigedia Karanje eti atakuwa ameshaweka hiyo sumu kali. Kwa bahati nzuri gari hii ambayo alikuwa anaendesha ilikuwa ni gari iliyokuwa na uwezo mkubwa sana kukimbia. Ilikuwa ni Toyota Land Cruiser V8. Kwa sasa majira ya saa 12:52 za jioni, tayari alikuwa ameshaingia mjini Arusha. Dakika nyingine zilimtosha kupita njia za panya na kuibukia karibu kabisa na hoteli ya Mount Meru. Alichokiona pale kilimwogopesha sana Bwana Ngesa. Akajua wazi kabisa kwamba tayari Brigedia Karanje alikuwa ameshafika, kwa sababu kulikuwa na giza nene katika hoteli hiyo. Bila kupoteza muda akaanza pale pale kukimbia kuelekea ndani kama mwizi aliyekuwa anakimbizwa. Alipofika mlangoni, ambapo hapo kulikuwa na mlinzi ambaye alikuwa amekaa kwenye lango kubwa, alimsukumiza kwa nguvu na kisha kuzama ndani kabisa. Alianza kukimbia hovyo tu Bwana Ngesa. Hakuelewa kabisa ni wapi anaelekea, lakini kile ambacho alikuwa anajua yeye ni kwamba ni lazima hiyo sumu itegwe katika chumba cha mtungi wa gesi mkubwa. Hapo ndipo sasa alipoangalia vizuri na kuanza kupandisha ngazi mbili mbili mpaka ghorofa ya 5 kabisa chumba cha kushoto. Alifungua mlango taratibu, akachomoa bastora yake. Ndani kulikuwa na giza totoro, lakini mbele kulikuwa na miale ya tochi ilikuwa na mulika mulika. Alivyopiga hatua mbili, mkono wake ukapigwa teke na bastora ikadondoka chini. Alikabwa kwa nguvu kweli kweli shingoni. Ngesa alivyotaka kujigeuza, akatulizwa na kifuti cha mbavu pale pale. Ngesa hakutaka kabisa kukubali kushindwa. Akatuliza akili yake na kisha kugeuka na ngumi ambayo ilikwenda kumpata huyo mtu mdomoni. Akatumia nafasi hiyo bila kufanya makosa, akatupa ngumi nyingine ya pili, lakini hiyo ilipita hewani. Kulikuwa na mwanga hafifu sana katika chumba hicho. Kwa sasa hiyo ilimfanya aangalie kwa makini ngumi zinazorushwa. Alivyotuliza akili yake alistuka kidogo. Davina? Ngesa aliita vile mara baada ya kugundua kwamba aliyekuwa anapambana naye alikuwa ni Davina. Davina naye alishtuka kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba huyo alikuwa ni Ngesa. Naye alipigwa na butwaa kubwa. Alikuwa katika mshtuko wa ajabu kweli kweli, kwa sababu ni kweli kabisa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anategemea kumwona mwenzake katika mazingira kama haya. Davina alikuwa anamshangaa tu Ngesa, na hata Ngesa naye alibaki alikuwa anamtumbulia macho Davina. Hapo sasa walishindwa kabisa kuzizuia hisia zao na kujikuta walikuwa wanakumbatiana kwa nguvu, na huku walikuwa wanapigana pigana migongoni. Japokuwa walikuwa na furaha sana, lakini walizungumza kwa sauti ya chini chini. Vipi Ngesa, ulikuwa wapi? Davina alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anashindwa kujizuia. Nitakwambia Davina. Ngesa alikuwa anajibu vile kisha kutazama mbele, ambapo huko kulikuwa na miale ya tochi zilizokuwa zinamulika huko na kule, kuashiria kwamba kulikuwa na watu. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba hawakuwa na muda wa kuendelea kubaki hapo na kuulizana maswali, kwa sababu kilichowapeleka pale ilikuwa ni kuokoa mamia ya watu tu ambao walikuwa katika hatari ya kufa, ambao wangekufa siku hiyo mara tu baada ya sumu kali kusambaa. Kwa sasa, kwa kutumia ishara ya mikono, kila mtu alijigawa upande wake. Ngesa alivyookota bastora yake kutokea chini alielekea mashariki na Davina alielekea magharibi. Kwa mwendo wa taratibu ambao alikuwa anatumia Davina kutembea, isingekuwa rahisi kugundulika hata kidogo. Alikuwa anatembea taratibu ili kusudi kuwakaribia majangili hao ambao walikuwa wanategesha sumu kali katika mitambo ya kiyoyozi.
Alivyopiga hatua kama 7 mbele, akajificha nyuma ya mashine kubwa, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kitendo cha kujitokeza kizembe lazima tu angeonekana kabla ya kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji. Kwa sasa, kwa umakini wa hali ya juu kabisa, alisogea taratibu na kisha kuzungusha mkono wake mmoja shingoni kwa mwanajeshi mmoja ambaye huyu alikuwa amesimama kando kizembe. Kwa nguvu za ajabu akamvuta kwa nyuma kwenye mashine na kisha kuendelea kukandamiza koo lake bila wenzake kujua chochote. Hiyo ilifanya huyo mwanajeshi akukuruke, lakini hakufanikiwa kabisa kujinasua. Ngesa alitokea na kisha kumchoma kisu cha shingoni, damu nyingi zikaanza kuruka na mwisho wa maisha yake walikuwa wamefikia hapo. Mbele yao kulikuwa na wanaume wengine watatu. Walikuwa wanahangaika kuweka vitu vya usawa ili kusudi waondoke. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba kila kitu kiko sawa, bila kujua tayari watu hatari Davina pamoja na Ngesa walikuwa nyuma yao. Hata sijui ilikuwaje Davina akagonga kichuma ambacho kilikuwa pembeni na kikatoa kelele. Kwa sasa hiyo ikafanya hawa wanajeshi wageuke nyuma. Moses. Moses. Mmoja wao alikuwa anaita vile kwa sauti ya chini kabisa akidhani ya kwamba huyu aliyegonga hicho chuma alikuwa ni mwenzao Moses. Lakini ukimya uliendelea tu kutawala. Wasiwasi ukamwingia, akapiga jicho huko na kule. Moses yuko wapi tena jamani? Ilibidi sasa huyo mwanajeshi awaulize wenzake kwamba Moses alikuwa wapi. Hakujua kabisa kwamba tayari Moses ambaye alikuwa anamuulizia hapa alikuwa ni maiti. Ukimya huu haukumwingia akilini hata kidogo. Pale pale sasa alishoma bastora na kisha kuangaza upande wa mashine kubwa ilipo, ambapo nyuma yake Ngesa na Davina walikuwepo. Wao walitumia uwazi mdogo sana kumwona huyo mwanajeshi ambaye alikuwa anakuja usawa wao, na huku alikuwa na bastora mkononi. Davina alivyoangalia pembeni akaona mwili wa mwanajeshi aliyekufa ulikuwa na churuzika damu. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba wangegundua muda mfupi tu ujao kwamba wenzao walikuwa wameuawa. Wakatazama na tu kwa sekunde chache, mwanajeshi huyo ambaye alikuwa ameshikilia bastora alikuwa anazidi kusogea katika upande wao. Sergeant, mwanajeshi alikuwa anaita vile. Kuna kitu alianza kuhisi ambacho hakikuwa ni kitu cha kawaida. Pua zake zilikuwa zimeanza kunusa harufu ya damu. Vipi tena? Mwenzake alikuwa anauliza pale kwa sauti ya chini kidogo ambayo ilikuwa na mkwaruzo. Kwa kutumia ishara akamuita mwenzake karibu yake, na sasa walikuwa ni wawili waliokuwa wanasogea karibu na mashine. Kuna kitu ambacho alihisi. Mashale aliwacheza. Mwenzake akamnyamazisha mwenzia kwa kutumia kidole ganja cha kidole, na huku wote walikuwa na nyata. Hawakujua kabisa kwamba walikuwa wamezidi akili, na kila hatua ambayo walikuwa wanapiga walikuwa wanaonekana. Ngesa pamoja na Davina wakaweka bastora zao vizuri na kisha kupeana ishara kwamba mmoja amfyatue mwanajeshi wa kulia na mwingine amfyatue mwanajeshi wa kushoto. Ni kweli kabisa walianza kuhesabu kwa sauti za chini kuanzia 1 mpaka 3. Walivyofika 3 tu mlio wa bastora ulisikika. Risasi zote mbili zilizaa matunda, kwa sababu wanajeshi wote wawili walidondoka chini kama mzigo. Mmoja ambaye alikuwa amebaki kwenye mitambo akiendelea kuweka vizuri, aliposikia mirindimo ya risasi alifyatua kitufe cha juu ambacho kilikuwa ni kama baruti. Pale pale sasa gesi ilianza kutoka. Davina aliasha risasi, lakini hiyo ilimkosa kosa huyo mwanajeshi kisogoni, kwa sababu alikimbia na kupotelea kabisa gizani. Davina alimuita Ngesa kwa sauti, na huku alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Walisogea karibu na kukuta tayari kikopo cha gesi kilikuwa kimefyatuka. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inamaanisha wazi sumu ilikuwa imeanza kusambaa ndani ya vyumba tayari. Kasi ambayo alichomoka nayo Davina haikuwa ni ya kawaida. Alianza kukimbia na huku alikuwa anakata kona kama gari lililofeli breki. Ingawa Ngesa alimuita sana Davina, lakini haikusaidia. Ilikuwa ni lazima tu amtie mkononi huyo mwanajeshi ambaye alikuwa amekimbia. Haikuchukua hata sekunde 5 umeme ukarudi, kwa sababu tayari sumu ilikuwa imeshategeshwa, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni lazima ipite ndani ya matundu ya AC, na AC ili kusudi itoe ubaridi ni lazima umeme uwepo, na atakayevuta hewa ambayo ilikuwa inatoka kwenye AC ni lazima tu afe kutokana na hiyo sumu kali. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9 katika msimu huu wa pili wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix, na tutaanzia hapa katika hoteli ya Mount Meru.
Licha ya jitihada kubwa ambazo walikuwa wanafanya Davina pamoja na Ngesa, ambao ilikuwa ni bahati nzuri wamekutana hapa katika shughuli ya uokozi, lakini sumu ilikuwa tayari imeruhusiwa na umeme ulikuwa umerejea, kumaanisha kwamba AC zikiwashwa tu basi kila aliyekuwa ndani na akavuta hewa hiyo, maisha yake yalikuwa yamefika mwisho. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia alikuwa njia panda bado. Ngesa ni kama alikuwa anafanya uokozi na kutoa taarifa nzuri, lakini pia nchi nzima ilikuwa inamtafuta yeye ili kusudi wamuue. Atakuwa katika upande gani Ngesa? Kuwa shujaa wa nchi ama kuwa gaidi wa nchi? Tukutane sehemu ijayo.